Ufuatao ni wasifu wa ndugu Michael Joseph Bukuru toka kuzaliwa mpaka kupatwa na umauti. Kuzaliwa. Marehemu Michael Joseph Bukuru alizaliwa mnamo tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 1992 huko Nyang'hwale mkoani Geita. Elimu. Marehemu Michael Joseph Bukuru alifanikiwa kupata elimu ya msingi katika shule ya msingi Nyang'hwale iliyopo mkoani Geita toka mwaka 2000 mpaka 2006, kisha akajiunga na elimu ya sekondari mwaka 2011 katika shule ya sekondari Loria iliyopo Buswelu jijini Mwanza. Na mwaka 2012 hadi 2014 alihitimu elimu yake ya A level, yani kidato cha sita, katika shule ya sekondari Lunzewe Bukombe. Baada ya kumaliza masomo yake ya A level, alibahatika kupata kazi nzuri iliyomfanya asiendelee na masomo ya elimu ya juu. Kazi. Marehemu Michael katika enzi za uhai wake alibahatika kufanya kazi na mashirika na makampuni mbalimbali ikiwemo Buzwagi Gold Mine iliyopo Kahama, Shinyanga. Lakini pia amekuwa akijishughulisha na shughuli binafsi za ujasiriamali kama vile uchimbaji wa madini mdogo mdogo na kutoa huduma za usafirishaji. Imani. Marehemu Michael Joseph Bukuru alibatizwa mwaka 2006 katika kanisa la Waadventista wa Sabato Nyang'hwale huko mkoani Geita. Ndoa. Marehemu Michael Joseph Bukuru alifunga ndoa na Bi Angel Lucas mwaka 2019 na kufanikiwa kupata watoto wanne, ambapo watoto watatu ni wa kiume na mmoja wa kike. Wa kiume ni Joseph, Joshua na Johnson, na mmoja wa kike ambaye anaitwa Joan. Ushirika na utumishi kanisani. Marehemu Michael Joseph Bukuru alikuwa mshiriki hai wa kanisa la Adventista wa Sabato Kahama mjini. Uhai wake amehudumu katika nafasi mbalimbali kanisani ikiwemo ushemasi na kiongozi wa mziki. Aidha, marehemu amekuwa mwimbaji na kiongozi kwenye kikundi cha Zabron Singers, na kubwa zaidi akiwa mpatanishi mkubwa ndani ya kikundi, na alifanikiwa kuwa mtunzi wa nyimbo kadhaa wa kadha ikiwemo wimbo wa Umauti. Marehemu alipatwa na tatizo la moyo tarehe 11 mwezi wa 8 2024 akiwa nchini Kenya kwenye huduma ya uimbaji, na hivyo kumlazimu kurejea nyumbani kwa ajili ya uchunguzi zaidi katika hospitali ya rufaa Bugando iliyoko jijini Mwanza. Baada ya uchunguzi alipewa rufaa ya kwenda taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete iliyoko ya matibabu zaidi. Alilazwa na ukuaji wa moyo, lakini kutokana na ukubwa wa tatizo la afya yake haikutengamaa, na hivyo tarehe 22 mwezi wa 8 2024 akawa amepatwa na umauti majira ya saa 6 usiku. Mwisho, familia inatoa shukurani za dhati kabisa kwa ndugu, jamaa, marafiki, madaktari na wauguzi wa hospitali za Bugando na taasisi ya moyo Jakaya Kikwete, washiriki wa kanisa, viongozi wananzengo na wote kwa kushirikiana nasi katika wakati huu mgumu. Hakika mmetufaa sana katika kipindi hiki, na Mungu awabariki pale mlipoguswa kwa ajili ya mpendwa wetu.
Familia imempoteza mtu muhimu na wa pekee sana. Lakini tumaini letu kubwa ni kwamba amelala akiwa na tumaini la kumuona Kristo mara ya pili ajapo. Na hii ndio mwisho wa historia fupi ya Michael niliyoisoma mimi. Naitwa mwanafamilia Elikana Ngelela. Tunawashukuru kwa namna ambavyo mnaendelea kuwa pamoja nasi katika tukio hili muhimu sana.